Kuna watu wanabweka bweka, oh, sijui nini nini, mambo ya uchumi. Wacha niseme ukweli. And I want to talk when the media is here. When President William Ruto took over the reins of government, day one, in my speech in Kasarani, I told the people of Kenya during daylight, in clear and plain language, that we had inherited a dilapidated economy and the coffers were empty. Wengine wakasema mimi ni mjeuri, nimeongea mbele ya wageni, lakini nikasema mimi ni mtu ya kusema ukweli. Rais alipata store hakuna kitu, hata panya wamepotea, hakuna kitu ya kukula. Na mimi si nilisema, sikusema? Kama singesema mungesema mambo ingine. So the president has one year. Rais wetu mwaka mmoja amekuwa anang'ang'ana na mambo ya deni. Amekuta deni ya 9.6 trillion ilichukuliwa na ile watu ya handshake. Na ukipata deni lazima ulipe. Rais ameng'ang'ana na hii maneno ya madeni for one year, ndio imeingia laini sasa. Na ndio Januari hii rais ameanza sasa kwenda kufanya kazi kwa sababu uchumi umeanza kurudi kwa laini.